Cha msingi, mheshimiwa ambaye uko hapa, nadhani kama unavyoniona na mabegi ndio nimewasili, mlivyotuambia tuhamie Dodoma, ndio nimekuja rasmi kabisa. Na kama utakosa chumba hata pale bungeni, nitafutia viti viwili vitatu, nitalala, hakuna shida. Naam, kwanza kabisa ningependa kuanza kwa maombi, sababu sianzagi vitu vyangu bila maombi. Wana Dodoma oye! Mgeukie jirani yako mwambie kwani nini? Mwambie kwani nini? Kama ni shida zipo. Sina ambao wote tunasoma, si ndio? Asante sana. Naanza kwa maombi vizuri. Lakini ngoja niwaambieni kitu kimoja, kitu kizuri tu cha msingi. Sawa? Kitu cha msingi ambacho mnatakiwa kukifahamu. Kama umejaribu kupiga hatua mwaka ambao huu unakaribia kuisha na haujafanikiwa, mwaka 2017 kapige msamba. Sawa? Kama hatua umezishindwa, piga msamba, uweze ukakuta mafanikio. Naomba sasa nipate maombi. Naomba nipate maombi na nitafunga macho hapa. Na wewe kama unaweza kufunga macho, funga kama unamwamini jirani yako. Sawa? Tuombe. Asante Baba kwa kunipatia watu hao wa Dodoma. Bwana, bandama zao unazijua wewe. Mimi sijashika bandama zao Bwana. Na kama unavyofahamu Bwana, kama hawatacheka sio matatizo yangu. Huenda matatizo yao ni makubwa kuliko kipaji changu. Naomba tembelea roho zote za kununa. Kama kuna mama ana madeni, Bwana yalipe kisirisiri, wacheke vizuri. Amina. Asante sana. Jamani, this is Boxing Day. Sema Boxing Day. Boxing Day. Na hii Boxing Day nina zawadi zenu. Ndugu zangu, nina zawadi na nahitaji couples. Kama kuna couple nyoshe mkono, nimekuja na zawadi. This is a Boxing Day. I have to help you with something. Msione aibu, nyosha tu mkono na kusaidia. Couples, huo umeoa? Please. Hakuna popote? Na, sijajua yuko wapi mwingine hapa. Hawapo? Hapa hapa. Kama umekaa kama sifahamu huyu ni nani? Mheshimiwa. Unajua katika ndoa kitu kinachoharibu ndoa ni ulimi. Mwanamke akiwa anazungumza sana huku na huku popote kule anapoongea ongea. Sasa nimekuja na zawadi kwa ajili ya suluhisho la wanandoa. Hii ni super glue. Dozi kutwa mara tatu. Mke wako akiwa anazungumza zungumza umbea umbea nini, mwambie mama njoo hapa, tulia, chukua hii paka kutwa mara tatu, ajirambe vizuri, akae, hamtaharibu ndoa yenu mpaka 2020. Shika. Hiyo ni zawadi. Sasa piga makofi, piga makofi, piga makofi. Ndio. Asante sana. Hiyo ni zawadi, lakini pia nina zawadi nyingine kwa wale watu ambao huwa wanasoma kwa mfano secretariat course kwa miezi 6 lakini hawapati kazi. Nina zawadi na nina suluhisho. Kama wewe ni mmojawapo wa hao watu ambao wanaathiriwa, nadhani nipande hapa. Watu wasikuone wewe ni mjinga ukiwa nyumbani. Kama umesoma hivyo na haujapata kazi, toka tu nje vizuri, na unajijua ni msomi, si ndio? Ni kazi tu ndo haujapata. Kazi tu ndo haujafanyaje? Haujapata. Chukua hichi kibao cha reception, tembea nacho, kwa sababu unajijua ulisomea secretariat, tembea nacho barabarani. Mtu akikuuliza reception ya wapi, naomba nimesomea, na kwa hivyo kama unanihitaji nitafanya kazi na wewe. Asante sana. Hichi itakuwa ni zawadi ambayo nimeitoa kwa wote, lakini pia kuna zawadi nyingine kwa mtu ambaye yuko single ama ambaye bado anajipata mchumba, na hapa nitajua tu kwa mapozi, huyu anayecheka sana. Asante sana dada, hii ni zawadi, na zawadi hiyo utavaa hii kama uko single. Nafasi zipo, unavaa begani vizuri, unatembea nayo. Hii inaitwa nafasi zipo. Nafasi zipo, unaweza ukaishikilia tu, kapigwa picha. Mheshimiwa, asante sana, hizi ni zawadi. Asante, nashukuru. Sasa sijaanza kuchekesha, ndo I'm beginning. Okay, unajua kuna vitu Mungu ametupa lakini vinatutesa. Vinatutesa. Kitu kama mkojo. Unajua mkojo sio mbaya, lakini mkojo ukakubana katikati ya mji, Unakusababishia unakuwa na spiritual talking, kwa sababu unaweza tu ukawa umetoka tu nyumbani vizuri, unatembea taratibu, unatembea tu vizuri, unapita pale Nyerere Square vizuri, unaangalia majengo vizuri Dodoma, lakini by the time haujakuambia kwamba nitakojoa sijui sehemu fulani, lakini unakuja tu mkojo tu unakwambia, na unapotembea tu unakwambia, uso mkojo, huu ni mkojo. Unajikuta unatembea na mkojo unasababisha jinsi ya kutembea barabarani mwendo ubadilike. Unajikuta, unajua kuna wale mabrazameni how they are walking, unakuza how is walking, yeah, this is a brother man walking. Lakini utamjuaje brother man huyu amebana na mkojo anapotembea? Unajua ile is walking. Sasa mkojo umbane akiwa anatembea hivi in that middle way, akiwa anatembea si hivi. Sasa unakuta amebana mguu, anaanza kutembea, anaanza kutembea. Wapi makofi yangu? Wapi makofi yangu? Piga makofi. That's a good step. Asante. Lakini pia unajua mkojo unaweza kukutana na mdada barabarani ukahisi kwamba yuko busy ama ni haraka haraka. It's not that. Huaga ni mkojo. Unakuta tu mdada watu wanaotembea tu vizuri, very well, how she's walking, very lovely. Lakini mkojo unasababishaga error katika kutembea. Unakuta tu how she's walking hivi. Sasa mwendo unabadilika. Oh, dada samani, sasa hivi baadaye tutaonana. Kuna shida, anaenda choo cha kulipia. Kwani nene? Mwambie mwenzako kwani nene? Kwani nene? Lakini kuna kitu unajua, na mkojo unaweza kukusababisha hata ukiwa pale Nyerere Square kwa unatembea, tembea zako tu vizuri hivi. Mkojo ukiwa umekubana unaanza majuto. Ukiwa unatembea sasa mkojo umekushikilia, unakuta unavyoangalia watu kila, yani, na ukiwa umebana na mkojo humjui jirani yako ni nani, hata kama ni ndugu yako umepishana naye huwezi salimiana naye. Uko tu umetembea. Nadhani mna experience hichi kitu, ukiwa mnatembea vizuri anakuita boka, achana na mimi usinizoee wewe, cha ujinga. Ukifika nyumbani ndo unatafuta contacts, unampigia boka, ulinisalimia pale Nyerere Square. Mbie sawa, ni mkojo. So kwa hiyo mkojo has a lot of problems. Hebu mwangalie jirani yako, geuka. Unajua Bwana amesema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hebu angalie kama mwenzako amefanana na Mungu kidogo. Kama amefanana cheka. Kama hajafanana huenda kuna pati ya mguu labda kisigino ndio anaweza kawa amefanana naye. Cha msingi habari ya mkojo nadhani mnazidi kuielewa, lakini kuna swala la msingi ambalo nataka niwaambie tu kuhusu mkojo. Mkojo niliwaambia unaweza kuwasababisha ukawa na majuto. So when you are walking, as the way you are walking like this, ukawa umepita pale Nyerere Square, that way unatembea, unaanza kujuta kwa sababu mkojo umekubana. Sema nani kaniambia nijenge cha ng'ombe, lakini mambo gani? Ningejenga hapa Nyerere Square, si ningekojoa hapa. Kwani nini? Mwambie jirani yako, kwani nini? Kwani pepe? Pilipili washa washa washa. Sema hivyo, pilipili. Asante sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho this nadhani the whole world is experiencing so much. Kitu kama mvua. Unajua mvua sio mbaya, lakini mvua huaga inasababisha separation of friendship ukiwa mjini tu, yani bila kujua, na purukushani inatokea, hakuna hata FFU. Taratibu tu mmetembea, mnasikia tu tone la kwanza ti.
Unaweza kuwa umejikaza lakini bado tone linaendelea kudondoka, na kadri unavyoona matone yanakuwa mazito, naambia mama, mama, mama nani, tutaonana baadaye, tukutane kule Nyerere Square, kwa sababu ya mvua. Mwambie mwenzako kwani nene? Kwani nene? Yeah. By the way, my name is Mr. Beneficial. I'm doing stand up comedy and I really thanks my brother MC Pilipili kwa kunifikisha hapa. Nimekuja Dodoma and I really said kwamba hapa nikifika hapa nitahakikisha wewe na mbavu zako mawasiliano yanakosekana. Kwa namna ya pekee nipende kumshukuru na nichukue nafasi hii. Lakini bosi wangu Pilipili tu niseme kiukweli, unajua love is something great. Sema love is something great. Mgeukie jirani yako mwambie love is something great. Hata kama you are single, mgeukie tu mwambie love is something great. Yeah.
Jana nilikuwa na chat na my boss, na kama mnavyojua my boss, he is having a dating with someone very special. Kwa hivyo jana ilikuwa ni kuni wish Merry Christmas, and so what he did, badala ya kuni wish Merry Christmas akaniandikia Rosy Christmas. Nikasema hey, Rosy Christmas. Nikamwambia mheshimiwa, kama unamuwaza tu sana Rose Ndauka, please just tell her. Just tell her. And by the way, this night I would like to dedicate it na kumshukuru sana mheshimiwa kwa kufika hapa. Makofi yako, makofi ya mheshimiwa. Makofi ya mheshimiwa. Asanteni sana. Lakini kuna swala la mwisho ambalo nataka tuwaoneshe hapa. Wangapi wanamfahamu Darasa? Mwanamuziki Darasa, tupunge mkono. You know mwanamuziki Darasa, as the days went, tulikuja kugundua ile nyimbo ambayo ameitoa ya muziki. We went into details, tukagundua ya kwamba mheshimiwa Darasa, nitamuita tu mheshimiwa, kutokana na kwamba ile nyimbo imekuwa so hit song, tukagundua kwamba mheshimiwa Darasa alikuwa, ile nyimbo ilikuwa ni mabishano ya yeye na baba yake. And so we tried to show you a vivid example. Tunakwenda kuwaonyesha tu uhalisia wa ile nyimbo, na ninamwomba Darasa, tumekuja naye, tuko naye hapa as a surprise, na nadhani atakuja hapa stejini na mtamuona, and you will really know how he composed the song. Naomba Darasa popote pale alipo aje.
Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni.
What's up, dad?
Maota mapembe ni kuongezea mkia.
Hapana mzee, mbona mimi ukinibip na kupigia?
Let me make one thing clear. Blah blah blah, sitaki kusikia Darasa.
Usinitishe mzee. So simba, so chui, so mamba.
Ha?
Ngozi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno kwenye kanga, kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba.
Ha? Darasa, mzao unaweza kuzaa kizaza, sinzia na fegi ukachome kibanda. Na nakwambia kalale wote ndoto zako za kitanda kule.
Ndo ngoma ilo hit hiyo, historia yake ilitokea huko.
Please and please, kabla mjaendelea kucheka, sasa nawaaga, and as I'm leaving, ninaomba kama wewe uko hapa na you have a child ana kipaji and you know you will have to make him to reach to his dream, ninaomba kwa namna ya pekee, don't force him to do something ambacho ukifanya. Lakini shule ni kitu cha umuhimu sana. Kwa hivyo let him do studies, lakini pia aweze kufanya ambacho anakifanya. Makofi yangu. Makofi, sijasikia makofi. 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 Goodbye.